Mpaka lini tunaonekana mashabiki wa Yanga tunaongea, tunalalamika, tunapiga makelele, lakini mnatutengenezea tufenyeje? Hii midomo tumepewa tuongee, tuwaambie.
Baraka, kwenye mechi ya leo referee labda moment ngapi ambazo mpaka wewe kakosea?
Sadede sio watu wa mpira. Diarra anaweza kufunga goli kama lile. Diarra uliona kama kasukumwa waziwazi. Mimi naomba nikuulize swali, penalty ya si ni halali? Umetoa advantage lakini tumeshindwa kutumia advantage. Dunia nzima marefa watu wanafunika baada ya kuona advantage haijatumika.
Ile moment ya Mwanengo saa mwisho.
Ile ya mwisho nazungumzia ilikuwa ni penalty mwanzo, lakini ameona ni advantage, ngoja nini? Kwa sababu mpira nao wao.
Sasa mchezaji sikashindwa kutumia
Sasa tumeshindwa kuukosea. Utaratibu ulivyo. Tunaangalia mpira Ulaya kote. Unapopewa wapa advantage ya penalty kama vile, ikishindwa kupatikana refa lazima afunike. Yaani hiyo ndio upo hivyo utaratibu wa mpira. Lakini
sheria hapo inasemaje kwenye jambo hilo?
kakosea, alibidi atupe penalty yetu ya halali, lakini ametunyima. Na bado kule goli ambalo alikuseli kuwa goli amewapa wale madogo goli. Diarra kasukumwa yuko chini. Mimi nitaka nishangae Diarra kwa nini atoke alalamike kiasi kile? Kwa nini Diarra atoke aumie kiasi kile? Nimekuja kugundua Diarra alifanyiwa kitendo ambacho sio sawa, goli likaingia, lakini hakuweza kulalamika kwa sababu aliona muda umebaki mchache. Ngoja tuendelee kupambana, pengine tukapata kitu. Na kweli tukapata penalti, refa bado pia akatunyonga. Ifike wakati Isadede, hii Yanga Afrika, kama hamtaki tuendelee kuchukua hili kombe, mtuambie.
Lakini si wanasema kuna makosa ya kibinadamu Baraka?
Makosa ya kibinadamu kwenye mechi za Yanga tu. Isadede, makosa ya kibinadamu kwenye mechi za Yanga. Kwenye mechi za Yanga tu kila siku ndio kuna makosa ya kibinadamu. Refa, afu bora refa angekuwa yuko mbali. Matukio yote refa anaangalia hivi. Katoa macho hivi anaangalia. Sasa si makusudi hayo. Si maelekezo hayo. Si tukisema kwamba kuna maelekezo yanatoka kwa ajili ya kuikandamiza Yanga Afrika tutakuwa tunakosea. Sio kama tunalalamika jamani, sio kama tunapenda kuongea, hizi maiki zinatuchosha si wenyewe, lakini inabidi tuongee kwa sababu ujumbe ndio unafika. Yanga Afrika inaonelewa, Yanga Afrika inashambuliwa, Yanga Afrika tumetengenezwa ajenda ya sisi kuto kuchukua ubingwa. Si umeelewa? Mazingira yanatengenezwa Simba awe comfortable na kucheza ligi, afu Young Africans acheze kwa pressure.
Kumbe Simba mnyama ndo anatengenezewa.
Ndio. Nakwambia, ngoja nikwambie kitu. Total dominance ulioifanya kwenye ligi hii hakuna mtu anaifurahia. Si umeelewa? Kwa wanachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha Yanga Afrika achukue ubingwa. Na ubingwa kama achukue Yanga Afrika anachukua nani? Maana yake apewe Simba, ndio maana anatengenezewa ratiba ambayo inamfavor acheze kwa uhuru.
Lakini mnyama naye juzi amevutwa shati Baraka.
Sasa muone yeye anavuta shati kwa uzembe wake mwenyewe. Yaani yule anapoteza mechi kwa sababu zilizokuwa ndani ya uwezo wake. Yanga Afrika anapoteza mchezo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba juzi amezungumza, amesema mechi kweli ni mechi za Simba ndio mechi zenye upinzani.
Lazima aseme hivyo kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Hizi timu sio kama hazipendi kubatwa na Yanga, sio kama kipindi kile Simba anafanya vizuri zilikuwa hazipendi kubatwa na Simba. Kuna standard ukiiseti, hawa wengine wote wanaonekana wadhaifu na wabovu. Sio kama eti sasa hivi ndio wamepanda uwezo, sio kweli. Unataka uniambie hii ndio Azam bora ije kutokea? Hii ndio Namungo bora ije kutokea? Sio kweli. Si umeelewa? Maana yake nini? Standard ambayo unaiseti ndio inawafanya wengine waonekane underdog. Yanga Afrika, sawa, anapocheza na hizi timu zinaonekana underdog kwa sababu ya standard yake aliyoseti kubwa. Simba standard yake haijafikia Yanga Afrika, kwa hiyo anakaribiana na hao watu, ndio maana akicheza nao mechi zao zinaonekana zinafanana. But inaonekana kuna bado kwa sababu viwango vinafanana, lakini haimaanishi kwamba eti ligi imechangamka sana. Ligi ya NBC imechangamka kitambo sana, watu wamewekeza kitambo, sio leo, sio msimu huu. Tangu enzi hizo ligi imechangamka, tunashuhudia hapa ligi alichukua Azam, mmesahau? Maana yake nini? Standard ambayo tumeiseti Yanga ni kubwa kwa dhidi hawa, lakini Simba kwa sasa hivi bado anajitafuta, ndio maana akikutana na wanaojitafuta wenzake mechi inaonekana yako nini ya ushindani, lakini hakuna kitu. Yule yule Pamba mkutanishe na Yanga Afrika utamkataa. Kwani huyu leo kilichomfanya apate matokeo nini? Suluhu. Kwani kaweza kumuini Yanga? Muda wote alikuwa nyuma ya mpira, Yanga alikuwa mbele ya mpira, lakini
Lakini si ndio inawezekana plan yao, game plan.
Hiyo haikuwa game plan brother. Game plan unaruhusu wewe, yani game plan una shoot on target. Yanga Afrika ana shoot on target zaidi ya 8. Ametengeneza clear chance zaidi ya 4. Sio maana kwenye mechi moja. Tumefanya total dominance, yani attacking sisi tumewazidi kila sehemu. Alafu unasema ndio mipango yako.
Baraka, niambie katika sababu hizi nisaidie. Young Africans amepata nadhani sare 4 kama nitakuwa sijakosea.
Ndio.
Mnyama Simba, Azam, TRA pamoja na ya leo.
Ndio.
Nini sababu ambazo ni Yanga kuwa na wachezaji wengi majeruhi? Ni sababu hiyo ambayo unaosema kwamba kuna mtu ameandaliwa labda kuwa ubingwa ama wapinzani wanaongezeka labda fomu au kiwango?
Mimi ninachofurahi kwanza, Isadede, wewe mpira unaujua. Wewe mtu wa boli, sijui umenielewa? Isadede, wewe uoji tu kwenye mechi za NBC. Wewe unaoji hadi ndondo unaenda kuangalia mpira. Maana yake wewe mtu wa nini? Mtu wa boli. Kwa hiyo maswali unaoniuliza ya mpira, very perfect question.
Yanga Afrika anakutana na hizi draw za mara kwa mara kwa sababu zaidi ya 3 au 4. Ya kwanza, Yanga Afrika katika kipindi ambacho tunacheza na majeruhi wengi ni kipindi hichi. Wachezaji wetu ambao tunaamini wanaanzaga kikosi cha kwanza ama wana rotate mara kwa mara kwenye kikosi takriban 8, wote hawapo. Tunaanza na Dube, Depu, sijui umeelewa, yupo nani huyu? Jobu, Baka, Mzize, nani? Na sahau bwana wengine Dube. Wachezaji kama 8 wa kikosi cha kwanza cha Yanga Afrika wote hawapo nini? Hawapo fiti. Maana yake timu, kocha anapata tabu ya kutengeneza kikosi ambacho yeye mwenyewe anaamini kabisa kuna nguvu ilihitajika zaidi au kuna watu wangekuwa sahihi zaidi, lakini bado kocha wetu hapotezi mchezo. Mchezo anapoteza ni suluhu. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, ratiba imekuwa very tight brother. Ratiba ya back to back za hizi mechi. Ngoja nikwambie, kiuhalisia kweli kulikuwa na changamoto nyingi za michuano mbalimbali kuingiliana. Kwa hiyo ikatulazimu pengine bodi ya ligi na TFF kuwa na ratiba ambazo zinabana hivi. Sasa tungeelewa zingekuwa zinatubana sisi, zingembana na Simba. Kwa nini Yanga tunaongea? Tunaongea kwa sababu Tungeweza kuelewa kama tunacheza back to back na mwenzetu naye anacheza back to back, tungejua kweli hii ni ratiba ya bodi ya ligi wamebana.
Nyinyi hamna shida na back to back.
Lakini sisi tunacheza back to back, mtu anapumzika siku 5. Maana yake nini? Hii ni maandalizi ya Yanga Afrika kupoteza matokeo. Hiyo sababu ya pili. Sababu ya tatu, niamini mimi. Niamini mimi Sadede. Watu wamechoka kuiona Yanga inachukua ubingwa.
Wakina nani Baraka?
Bodi ya ligi, TFF, wadau wa soka na baadhi ya viongozi wakubwa vigogo huko. Na wamekuja kwenye mpira kuhakikisha Yanga haichukui mpira, haichukui kombe. Na wanafanyaje kuizuia Yanga Afrika ndani ya uwanja? Ni ngumu. Si umeelewa? Wanapambana na marefari. Kwa sababu quality ya wachezaji wa Yanga Afrika ni kubwa, anaweza kuamua matokeo muda wote. Sasa ili kumfanya asipate matokeo, hakikisha wanachokiamua sahihi, wewe unakiconvert kutokuwa sahihi. Ndio maana tunapata penalti zinakuwa zinakataliwa. Sawa, tunafunga goli ambalo sio la halali na weko la halali. Hiyo ndio njia ya kuibana nini Yanga Afrika. Sasa imefika wakati sasa wanatengeneza mazingira mabaya kwa sababu hebu ashimu leo kama Diarra. Umeona leo Issa Dede, wewe mtu wa mpira. Umeona leo kilichotokea kwa Djigui Diarra. Mechi iliyopita tulitokea yani tukawa tumetengenezewa mazingira kama ya Diarra mpaka akaposti, akaandika kwa Kiswahili kwamba jamani kinachoendelea ni kama Yanga tunataka kunini kunyang'anya ubingwa. Sio, umeelewa? Mpaka mchezaji professional player anatokea kulalamika, maana yake iko kitu sio kizuri. Yani amekaa nacho kinamtesa.
Kwa alichotokea.
Sasa angalia leo kilichotokea. Yani mtu ametoka kuongea juzi. Tumetoka kuongea mara kwa mara katika mchezaji ambaye anaongoza kulalamika uwanjani na kukemea matukio ya ovyo ni Diarra, na anaanzaga kuyaona kabla ya mtu yote. Selemani Mwalimu alishika alikaenda kuwa goli lile. Diarra alianza kungamua Selemani alivyoshika mapema. Si umeelewa? Maana yake nini? Anaona uzembe wa marefari wa kujirudia hasa katika mechi zetu. Kile kitu kinamkwaza, inabidi mchezaji aweke doubt aone hii ni makosa ya kibinadamu au ni maelekezo ya sisi kutokuchukua ubingwa. Mbona kama wanatulazimisha sisi tufungwe? Mbona wanatulazimisha tudoroshe alama? Yule kama mchezaji wetu muhimu na mchezaji ambaye anaiongoza kuiweka salama Yanga Afrika lazima akemee. Sasa anapokuja kukemea kama hivi, mwisho wa siku yule ni binadamu. Unaweza ukamkuta binadamu uzalendo unamshinda.
Anachoka.
Sio, unaelewa? Anaongea kwa jazba kama leo. Anaongea kwa jazba kwa sababu ameumia, vile vitu vinamtesa.
Sijamzoea.
Sasa utaona kitakachokuja kutokea. Na wachambuzi wao sasa walivyowapa bahasha, walivyowapa maelekezo. Kila mtu leo story ni ya Diarra. Kila mtu leo uko mitandaoni Diarra ili mradi afungiwe. Mimi nakwambia Isaya, Yanga katika msimu anacheza msimu kiugumu ni msimu huu.
Wewe unaona atafungiwa kwa kilichotokea tu wewe mwenyewe ukiangalia? Au anastahili?
Mimi kwa mawazo yangu, sawa, kama TFF kweli au kamati ya masaa 72 ni watu wa mpira, wangeona ni kwa nini amefanya vile. Na je, hajawahi kusema kabla? Alishawahi kusema kabla, maana yake kitu ameshakikemea.
Sheria inasema Baraka, unapofanya utovu wa nidhamu, wanakuangalia kile kilichofanyika.
Kwa hiyo katafuta namna nyingine ya kuongea. Tunawaachia wao, kama wataamua kumfungia sawa, wakiamua kutokumfungia sawa.
Wewe unaonaje? Yaani, wewe unaonaje kwa
Mimi sioni Diarra kama anastahili kufungiwa. Sioni kama Diarra anastahili kufungiwa kwa sababu alishakemea before. Simeelewa? Na bado akaposti kwenye Instagram na kueleza hii utaratibu sio mzuri. Leo kinajirudia tena, linaruhusiwa goli la ajabu, lakini pia ambalo sio halali, lakini pia tunanyimwa sisi penalti halali. Maana yake yani refa totally ametunyima ubingwa. Mimi ngoja nikwambie Isaya, ngoja nikwambie, namalizia. Isa Dede Makomzumbe, naomba washabiki wa Young Africans popote walipo, popote walipo, tutambue kama tuna vita kubwa na mamlaka za soka nchini pamoja na viongozi hawataki tuchukue ubingwa. Hivyo katika kipindi kinachohitajika kuwa pamoja na kushikamana na kuungana ni kipindi hichi, na Young Africa tumezoea kuishi maisha haya sisi kama watoto wa kambo. Unapotufanyia ubaya sisi ndio tunazidi kuwa strong. Yaani hii alama moja hii tutaenda nayo hivi hivi. Kuna mtu yuko anatusubiri, kama kaweza kumpa pamba, ngoja nikutane naye.
Na makosi.